Masawe mtata ananipigia. Safari ya moshi imewadia nini? Kurarareki. Halo. Masawe. Bwana, ngoja nikupe habari njema zilizokuwa takatifu Yesu wangu na Maria. Nimepata jobu. Katika kuzurura kwangu si nimepata kazi. Nimepata kazi ya kuuza duka jamani. Yesu wangu na Maria. Yaani huwezi amini. Yaani kwanza huyu bosi namshangaa. Bosi gani huyu? Yaani nimepata kazi tu na kuna punguzo la bei hapa dukani. Upo wapi wewe mburura? Yaani hapa kila kitu kimepunguzwa bei. Yaani kiwembe cha shilingi 100 kinauzwa shilingi 20. Yaani kwambiaje, unga robo si 300 unauzwa 150. Mafuta ya kula nikwambie kipimo si 500 kinauzwa 50. Njoo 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 Masawe. Kuna riki njoo jembe langu. Kuna mikate hapa kama yote. Mkate wa buku unauzwa 300. Uoni Masawe hapo utaninipa ndugu yangu. Kreti la bia shilingi 40,000. Hapa kuna hati punguzo 10,000 kreti la bia. Sikia Masawe, usikate simu nikuelekeze. Hapa mbele kwa mtaa ambao unaingia moja kwa moja hivi, kuna duka hapa lipo nje wameweka magari.
Unasema wapi wewe? Wapi?
Wewe ni hapa wewe.
Eh?
Mbona kwenda kama farasi aliyokosa mwenyewe?
Unajua umeniambia kuna mambo.
Wewe vipi? Mbona ni duka ni hapa.
Kiwewe.
Kumbe umeshafika.
Hebu ngoja na mimi nikate.
Kati.
Nimeshafika eti.
Kama umesikiliza ni hapa, hapa ndio penye hati punguzo. Yaani hapa wanapunguza bei. Umekata, ndio maana sikusikii. Sikiliza mwanangu, mimi nimepata kazi rafiki yangu. Duka ni hili hapa.
Kwanza kiwewe. Unajua ulivyoamka asubuhi. Ulivyoamka
Asubuhi.
asubuhi. Maji kama nipunguza bei, maji bei gani hapo?
Sikiliza nikwambie, hapa kuna vitu vimepunguzwa bei mpaka najuta. Njoo.
Kiwewe umepata kazi lini?
Nimepata kazi asubuhi. Ile usiingie bosi ana mind.
Sasa kwani wewe unaingia peke yako Ehe.
Wanaingia mwenye nani. Sikiliza, mkate hapa.
Ehe. Lete, hamna mfuko. Lete bwana. Haki ya Mungu, yani nimekimbia na ka 5,000 kangu kangama.
Sikiliza.
Afu
Mkate hapa unauzwaga 1000.
Ehe.
Lakini hii unakuuzia kwa 300 tu.
Tanuzia 300.
300.
Weka kwenye huu mfuko.
Washi.
Hii duka la nani kiwewe?
Duka la Mvugila mmoja hivi.
Haki ya Mungu kiwewe.
Mvugila ambaye hajasoma, nasikia hajasoma.
Haki wewe unazali. Haki ya Mungu. Alafu naomba na hiyo matishu hayo kwa ajili ya pale.
Tishu umeona hii? Inauzwaga 1200. Hii nakuuzia kwa shilingi ngapi? 100 tu, 100.
100.
100.
Weka humo.
Anataka viishe hivi vitu vyote hivi. Anapunguza punguza, si msimu wa sikukuu na mwaka mpya.
Msimu wa Krismasi, haki ya Mungu jamani shida.
Nini kingine Masawe?
Naomba katoni nzima ya juisi hapa.
Mama we, Masawe unajua.
Iweke humu. Weka yote hiyo humu. Weka yote humu. Alafu naomba kuna bia sizipo.
Bia zipo.
Kuna bia.
Kreti hapo.
Lete bei gani?
Kreti hapa si nimekwambia 40,000.
Kule. Naona kama kule 40,000 eh? Lete.
40,000 lakini hapa ni 10,000.
10,000 lete hiyo kreti.
Fungua.
Haki ya Mungu hiyo hii duka. Haki ya Mungu hii duka shida.
Nini kingine?
Kiwe.
Yaani hapa unapunguzwa kila kitu.
Haki ya Mungu vitu vyote hivi. Haki wewe. Hii duka sio ya kuacha.
Sio kuacha.
Inaacha punguzo nyingi kinyama. Mafuta lete.
Hii hapa hii 10,000 inauzwa 13,000. Hii nakuuzia hii huyu utanipa buku jero.
Buku jero. Haki ya Mungu usiache hii kazi.
Kiachi.
Mungu na kwa sade.
Masawe nikupe na nini?
Naomba shika hii hela inaweza ikarudi na change hapa.
Hii change inarudi ni nyingi hii.
Sasa kreti la bia 2500 katoni.
Hapo kreti la bia hiyo 500. Katoni mzima.
Na hiyo mafuta
Mafuta nakuzaa elfu ngapi hapo? Nimesema buku jero hayo.
bukujero. Haki ya Mungu, Mungu aendelee kuleta Krismasi.
Yenyewe uji. Aendelee kutupigania.
Njoo sasa kwenye huko vya kwenye mikate huko.
Hivi hapa vinauzwaga buku buku buku, lakini wewe chukua kwa 200 vyote.
Ehe. 200 zote.
Chukua kwa 200.
Haki ya Mungu Krismasi endelee kuwepo.
Hii hapa hii ni baga, haina baga.
Yaani hiyo haina baga. Yaani punguzo la bei.
Lakini inauzwaga hii kimoja 500.
Ehe.
Hii kwa hapa hii hapa wetu sio 1000, siku hizi 1000.
Elfu
Wetu hapa 150 ndugu yangu Masawe.
150.
Hakuna bei.
Ah, sasa punguzo la bei. Ngoja nikusaidie kung'oa. Huyu jamaa kachanganyikiwa mwangalia anavyoangalia huyo. Na Kiwewe.
Endelea.
Na hii kaa bakora.
Hizo zinauzwa mandazi ndizi, inaitwa mandazi ndizi.
Mandazi ndizi ni bei gani?
Hii moja inauzwaga 200 200. Wewe chukua tu kwa 100 yote. Mimi sina hasara.
Kwa 100 yote. Haki ya Mungu huyu mwenye duka. Mungu ambariki. Sasa habari yako.
Masawe. Nauzaga na ile ndio boss kasema kitokea mteja niiuze nayo.
Uuze na hii redio. Hii nitaifuata.
Nitaifuata. Kwa hiyo hivyo vyote basi Masawe imeisha.
Basi mimi naenda.
Hii inatosha yote.
Ngoja tu nimalizie na hii ndio baki.
Ayo, nataka kumalizia malizia.
Haya bwana.
Sasa Masawe.
Brother, naomba pisha.
Hebu subiri kwanza. Wewe kiwewe. Hiki nini?
Iko. Huyu hapa ni Kimasawe, ni
Sogea bana nipite.
Hebu subiri.
Kimasawe.
Umesikia ule msimu wa siku wa punguzo hapa dukani kwangu?
Si msimu wa sikukuu na mwaka mpya tuende kusherehekea kwa huko Moshi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mlio wa kuku.
yaani umeona kwamba isitoshe hivi uze shilingi 100, hii shilingi 150, nimewasikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo ndio.
Kwani bwana wewe, sijui ndo Masawe, sijui ndo nani, nimewasikiliza vizuri mjue.
Huyu ndugu yangu Masawe.
Huyu mimi ndugu yangu.
Hii duka la kwangu na wewe usijitie uchizi.
Ah, wewe ndio uliomwajiri.
Mimi ndo nimemwajiri huyu.
Huyo si ndio bosi kichefuchefu? Ndio bosi mwenyewe kichefuchefu.
Ndio huyu ndio bosi aliyekuajiri.
Ndio bosi.
Aisee, Mungu akubariki na punguzo la bei kinyama.
Punguzo bei limetokea wapi?
Yaani ndio hii viti imeshapungua.
Ngoja nimwite wakokoteni.
Mwito kokoteni.
Wewe.
Yeah?
Wewe.
Bosi, si umesema wenyewe kuna mbona kwenye ma TV wanasemaga?
Punguzo limeanza lini?
Wanasemaga Krismasi.
Huko ni kwenye matv hapa dukani kwangu.
Si ndio maana akaniita. Hebu samani, samani.
Nimemwita ndugu yangu. Samani tuna jambo letu.
Samani, tuna jambo letu. Wewe kwani si tumekosea wapi?
Hatujakosea popote. Mimi nipo sahihi na wewe upo sahihi.
Kwani ikifika mwezi wa 12 kila kitu kinashusha chini. Ni nauli tu ya moshi ndio inapandaga.
Kinashushwa ndio. Mosha tushushagi bei kwa sababu Wachaga tupo wengi.
Sasa huyu ana nini huyu?
Sikiliza, huyo ni bosi lakini ni Mzaramu, haelewi chochote. Kwa hiyo Masawe hapa fanya mpango wa kokoteni, beba hivyo vitu.
Huyu ndio
Hii hela ni nyingi.
Huyu ni Mzaramu, huyu ni nyingi.
Hivyo kahifadhi nyumbani.
Alafu mimi na wewe ni ndugu.
Ndugu, hatuwezi kuharibiana ndugu wetu kwa ajili ya huyu bosi.
Hatuwezi kuharibiana ndugu wala kazi. Ngoja nikalete kokoteni.
Ngoja akalete kokoteni.
Wewe hebu niachana mimi wewe.
Wewe.
Naam, bosi.
Nakwambia hivi, mpaka sasa kazi huna.
Ndio niambie. Kwa nini?
Naomba uondoke nyumbani.
Kwa nini yani?
Toka hapa, kazi huna.
Kwa nini? Wewe unajua ninapoishi?
Hapa sio Moshi.
Yaani unajua ninapoishi? Wewe unaweza ukanipeleka mimi Moshi wewe?
Utajua mwenyewe. Nasema ondoka hapa.
Niondoke kivipi?
Ondoka.
Yule ndugu yangu, ile ni damu.
Haya, shika, nenda mfuate damu yako, mwende. Watu wajinga dukani kwangu.
Wewe bosi gani kichefuchefu wewe?
Ala.
Uza vitu viishe ndani.
Shenzi kabisa.
Asichukui na kuwekea vizuri.
Takubamiza.
Nitakubamiza. Wewe mwenyewe umesema tuuze vitu kwa hati punguzo.
Ah. Ndio pengine unachukua akili ya zimo. Hivi kweli unauza shilingi 100 au mkate kweli? Mkate moja.
Nikipata.
Wewe. Wewe.